Huu ndio msimu ambao unaweza ukaamka na kazi lakini baadaye ukashangaa hauna kazi. Yani kwa watu wa mpira wanafahamu nikizungumza hivyo, kwa sababu msimu au kipindi ambacho timu huwa zinafanya usajili, lakini pia huwa zinaondosha wale ambao wameona kwamba kwa msimu fulani walikuwa hawana uwezo wa kuwasaidia, yani hawakuwafikisha yale malengo ambayo walikuwa wakiyahitaji. Lakini pia wanaondoka wale ambao pengine labda dau zimepanda, wanahitajika na vilabu vikubwa au timu kubwa ambazo zimeona huduma yao hii inawafaa wao, kwa hiyo wanapanda dau zaidi ya wale wahusika. Lakini siku ya leo taarifa ambayo imetoka pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni taarifa kwamba wameachana na kocha wa magolkipa ambaye anafahamika kama vile Zakaria, ambaye alijiunga na Simba Sport Club mapema mwaka huu kwa ajili ya kuwanoa magolkipa wa Simba Sport Club. Chola anaondoka kwenye kikosi cha Simba bila kuwa na medali yoyote, ukifahamu kwamba Simba msimu huu wametoka patupu. Lakini pia kinachowashangaza watu wengi zaidi, Chola amejiunga na Simba wakati wa dirisha dogo kama kocha wa magolikipa alitambulishwa hivyo, lakini amehudumu kwa muda mfupi takriban miezi 6 tu, na baadaye anapewa mkono wa kwaheri. Wengine wanasema labda ndo hizi harakati za Simba Sport Club kuhakikisha kwamba wanaboresha benchi la ufundi, kwa sababu wameanza na huyo, lakini pia inaelezwa kuwa kocha wa viungo Kevin Mandla naye yuko njiani kumfuata kocha huyo, kwamba naye anapewa mkono wa kwaheri, na msimu unaokuja watakuwa na Hategekimana Colonel ambaye atakuwa ndiye kocha wa viungo akichukua nafasi ya Kevin Mandla, raia wa Afrika ya Kusini, ambaye naye pia alijiunga na Simba wakati wa dirisha dogo. Haya huenda ikawa ni mapendekezo ya kocha mkuu Robertinho Oliveira, ambaye pia anahitaji kuwa na benchi lake la ufundi ambalo aliwahi kufanya nalo kazi hapo awali akiwa Rayon Sport, lakini pia pale Vipers. Lakini pia anahitaji wachezaji wengine wapya ambao anajua kwamba watamsaidia kufanya vizuri kwenye msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2023 2024, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, anazungumzia CAF Champions League ambapo Simba kuwa ndio wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo kwa upande wa klabu bingwa. Sasa taarifa hiyo inaelezwa kuwa pia baadaye Simba Sport Club watakuja na taarifa nyingine ikihusiana na wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu unaokuja. Lakini pia baada ya kuachana na Augustine Okrah, inaelezwa kuwa Mohamed Ouattara naye yuko njiani pamoja na Ismail Sawadogo hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2023 2024 pamoja na michuano ya CAF Champions League kwa msimu unaokuja. Hawatakuwa na huduma ya Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, Ismail Sawadogo, Gadiel Michael pamoja na wachezaji wengine kama watano hivi ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaboresha timu yao ili msimu unaokuja asijirudie tena kama ya misimu hii miwili ambapo wameondoka patupu, yani wameondoka bila kombe lolote, iwe ligi kuu, iwe kombe la Azam, iwe shirikisho, iwe kombe la klabu bingwa. Simba hawakuvuna medali yoyote, huku wakiangalia mtaa wa pili ambao ni majirani zao Young Africans, sherehe zao zimenoga, yani kwao pambe tu, wanasherehekea vitu kwamba wamepata makombe yote yale ambao walikuwa wakiyapigania isipokuwa tu kwenye kombe la shirikisho ambapo walimaliza kwenye nafasi ya pili, lakini pia waliondoka na medali. Ndio maana wanasema kuwa wao ni watu wa medali kubwa kubwa, wana medali ya CAF, wana medali ya sijui ya ligi kuu na medali zote ambazo zilikuwa ni muhimu kwao msimu huu. Wewe mpokeaje taarifa ya kocha Zakaria kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa muda mfupi ambao amehudumu? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.